Na wengine kuingiwa na hali ya hofu kuelekea katika mchezo wa tarehe 16 ufunguzi wa ligi kwa maana ya Ngao ya Jamii kati ya Simba na Young Africans, lakini nyota ambaye atakaokosa mchezo huo ni Black Lion. Shabani amemtamka mara kadhaa Jonathan Sowah. Shabani, taarifa hii mmeipokea namna gani?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeamka salama, hilo ndo la muhimu. Bila ya kuwa mzima buheri wa afya, hata huyo Msoa mwenyewe huwezi kumuona. Kwa hiyo la kwanza nashukuru, lakini la pili niseme timu yetu imesajili na haijasajili mchezaji kwa sababu ya mechi moja ya kama ya Ngao ya Jamii, kwa sababu mechi ya Ngao ya Jamii nadhani na ndio mechi ya ufunguzi, lakini ukiachia hajasajiliwa kwa sababu ya mechi moja, Simba bado tuna wachezaji tuliokuwa bora sana, na hata usajili wetu naona bora. Kuna tetesi nasikia Christian Ateba Mbida anaweza akapewa mkono wa kwaheri. Sasa ogopa timu inampa mkono wa kwaheri mchezaji ana goli 13, ametoa pasi za magoli karibia 6 au 7. Sasa wewe unafikiri hiyo timu ya kawaida? Kwa hiyo hata Jonathan Sowah akiondoka, na uhakika lazima kutakuwa kuna mtu ambaye anakuja kulikava vizuri na anacheza vizuri.
Hamna hofu na mashaka kukosekana kwa Jonathan Sowah siku hiyo ya tarehe 16 dhidi ya kigogo mkubwa ambaye amekufunga mara 5 mfululizo Young Africans. Wengi walitarajia kwamba atakwenda kuwa muuaji siku hiyo.
So kigogo, sema mtu wa mipango mipango. Vigogo akina National Ali, vigogo akina Ma Experience, wakina nini Mamelodi Sundowns. Wanasema kigogo mtu hata kwenye 10 bora hayupo huyu, ananunua mechi za nyumbani.
Bado Bado humpi heshima yake licha ya kukufunga.
Mechi za nyumbani wale dhaifu sana.
Wala kununua mpaka wewe.
So kigogo Yanga, kigogo uko wapi sasa? Ukigogo nyumbani kwako?
Mara 5.
Sawa ndio, lakini sio kigogo. Kigogo yule ambaye yuko katika ubora wa chati za Afrika. Na ndio huyo ndio kigogo. Kwa sababu gani? Unakutana na timu ambazo zinashiriki katika ligi zote, alafu wewe unaenda unazifumua, alafu wewe unakuwa nafasi ya 5, au wewe unakuwa nafasi ya kwanza, yaani wewe ndio kigogo.
Kwa hapa kigogo nani?
Simba Sports Club.
Simba Sports Club.
Yes.
Anapokutana na Yanga kigogo nani?
Hata Yanga amefungwa na Tabora, kigogo Tabora. Yanga akafungwa na Azam, Azam kigogo. Azam hata kwenye ile 75 bora na Mungu kwenye nafasi ya 75 yupo. Azam kwenye 75 hayupo, lakini Yanga akamfunga Azam. Azam kamfunga Yanga.
Shabani, lakini wanasema sasa hivi dabi yao ni Azam FC kwa sababu piga ni kupige, hawezi akachukua pointi nje ndani. Lakini dabi ya Simba na Yanga haipo sasa hivi. Wao wanasema wanacheza na Aviola mai wao.
Wale wanasiasa, ndio maana sisi hatutaki kufuata siasa. Unajua nikwambie kitu, mpira una uhalisia wake. Wale acha watengeneze comedy, si watengeneze comedy. Na ndio maana unakuta klabu yetu mpaka leo heshima yetu ni kubwa. Leo huwezi kuzungumzia katika vilabu vilivyokuwa bora na vyenye heshima ukamtoa Simba. Lazima awepo. Na wanatupa heshima ile. Wala sio wapiga kelele hao wanapiga piga kelele. Wanatupa heshima ile wenyewe ni mpira wao kafu, ambao kafu leo akisema ligi isimame kuna mechi zao hatuchezi. Uongo. Leo shirikisho la mpira lisimamishe mashindano ya klabu bingwa tucheze ligi hapa. Hapo wewe huyu anajiita kigogo, yeye ndo anatamba kwa mipango mipango ya kutoa 200 akawafunga watu. Tufanye hapa sasa hivi, tuseme hivi, tufanye bodi ya ligi iseme bwana, mechi ya klabu bingwa ichezwe, ichezwe ligi. Inawezekana iko kitu. Lakini kafu haiwezi kusimamisha ligi kwa sababu mashindano yake yachezwe. Na ndo sisi tulipokuwa wamba sasa huko. So hapa kwenye choo cha makuti, sisi tuko kwenye choo cha tiles. Tuko kwenye choo cha vioo. Hao wako kwenye choo cha makuti. Kwa hiyo mimi niseme tu kama na ndo target yao hiyo kwamba wanafanya mipango magumashi ili mradi watufunge wajifanye wao vigogo, watachelewa sana.
Lakini wanasema sasa hivi nyinyi sio dabi yao tena, dabi yao ni Azam.
Sisi dabi yetu National Ahly.
Wanasema mmepoteza ladha.
Sie dabi yetu National Ahly baba. Huko ndo tunapopata heshima. Leo heshima ya Simba iko wapi? Haiko nje. Na ndani hapa tunaheshimiwa kama wakubwa. Yaani na timu za nje, mtu akija Tanzania anajua, anakuambia kabisa mimi namjua Simba Sports Club. Ubaya ubwela. Lakini ukiwa Gongo la Mboto, sijui Vingunguti, Chanika, sijui Kisarawe, na ndo anajulikana huyo mwananchi.
Kwenda kukutana naye sasa tarehe 16, unatoa maneno hayo, pengine anaweza akakurejea Shabani.
Mwenyezi Mungu atupe uhai. Twende tukaoneshe football ndio inachezaje.
Kumbuka ulituambia hivi hivi.
Mwenyezi Mungu atupe uhai twende tukaoneshe, kwa sababu mechi yetu mpaka inakuja kuchezwa kutoka tarehe 8, tarehe 15 mpaka 25.
Kambi yetu ilikuwa na hali mbaya sana, vitu vingine sio vya kusema. Na hiyo hali mbaya wamesababisha wao. Wachezaji wamewatengeneza. Sikiliza nikwambie kitu. Ngoja nizungumze. Wachezaji wamewarubuni wengine, wamegoma mazoezi, wamefanya vurugu zote walizofanya. Magoli yamepatikana baada ya wachezaji kutoka vyumbani, wamerudi tena uwanjani ndio wampata magoli mawili. Laiti kama wangekuwa wao ndo wana hali tulioenda nao si uwanjani, uwanja ule, wangekuwa wanachukua goli 7.
Shabani Mpira Pesa, labda uogopi Young Africans kurudi katika kambi ya Big Town na wachezaji waliosajiliwa kina Andy Boyeli, wakina Casemiro wanakwambia wanaitaka dabi muda wowote. Yanga amerudi kambini ya Big Town sasa hivi kwa ajili ya dabi ya Kariakoo, Ngao ya Jamii.
Kwani hiyo kambi ya Big Town wameenda sababu ya kutaka, sababu uchumi. Hela ya tofali wamepeleka kwa kwenye mchango wa chama. Hela ya pre-season hawana. Na Big Town sio kambi bora, ni uongo. Kambi bora kwa Big Town kakwambia nani? Wambeba ubingwa wa Afrika.
Wanaweka kambi hapa na wanaondoka na mataji yote.
Mataji gani wamebeba?
Kila ambalo umeshiriki.
Hata sisi tumebeba miaka 4. Hata sisi tumebeba miaka 4 walobeba yao.
Tangu anza kukaa Big Town wamebeba mara 4 mfululizo Shabani Mpira Pesa.
Na sisi tulikuwa tuna pre-season nje na tumebeba miaka 4.
Shabani, unakwenda Unakwenda kufuta.
Sasa mwamba nani? Ngoja kwanza, usimalize maneno. Azam FC ndo wana kambi bora kuliko Avic Town.
Una maana gani kusema hivyo?
Wana viwanja viwili tofauti. Wana gym. Wana swimming. Wana hostel, wana kila kitu cha manzi. Simeelewa? Wameondoka wameweka kambi Arusha. Kwa sababu mbumba wanayo. Wametoka Arusha sasa hivi wako Rwanda. Tena sio kwa kusaidiwa na timu iliyoalika. Wameenda wenyewe kushiriki ili mradi wapate mazoezi. Simba Sports Club mpaka leo wana wiki ya 3. Wameanza Ismailia, wameondoka sasa hivi wako Cairo. Na leo nimeona wana relax, wanapanda ngamia. Sawa? Ule ni uwezo wa mbumba. Wale hawana mbumba ndio maana wako kwenye mangedere. Hamna mtu anataka sehemu ina mangedere. Yaani wewe utalii wako ngedere anakuja kukusomea wakati unakula. Simba leo anasoma na ngedere. Katoka kwenye hoteli nyota 5. Katoka kwenye hoteli ya nyota 5 anaenda katika swimming. Watu hao kazao wanaogelea. Wachezaji wao walikuwa wanashinda KMC hapa. KMC wenyewe wametoka wameenda kuweka kambi Zanzibar. Mtu anatoka nyumbani, mtoto wake kakojoa, anaenda kumchamba, anapanda basi la timu, anaenda kwenye mazoezi. Simba wa familia yao hajaiona wiki ya 3 wako Misri.
Shabani, mtakwenda kufuta uteja mbele ya mwananchi?
Sisi tunaenda mechi ya tarehe 16, omba Mungu akupe uhai ndio utajua sie nani.
Wamezatiti kuwapiga mara 10 mfululizo.
Kwani tuandikie mate? Ndio maana nakwambiaje, unaweza ukasema hapo hiyo siku usifike. Tuombe Mungu hiyo siku tufike. Ila tunawaambia kabisa. Mipango yao tushaigundua. Ndio maana kila yule chawa wanamtumia sisi tunampiga panga.
Lakini Shabani, dabi iliyopita ulinieleza kwamba changamoto ilikuwa ni marefali. Marefali wamekuja kutoka nje, ukapoteza mchezo. Tukaja hapa ukasema wachezaji wamewaangusha. Tripu hii labda changamoto ni nini sasa? Sisi tukazikia zile hasbabu zikawa nyingi Shabani.
Mechi ya iliyopita ishapita. Leo Simba wamebadilisha wachezaji wa kikosi cha kwanza karibia 4 ambao wenyewe waliwaona uwezo wao ni dhaifu. Sawa, na wengine kama nilivyosema meneja, kuna wengine hawana discipline, kuna kila kitu mule ndani. Hiyo ni siri ya kambi. Tunasema hivi, tuzungumze mechi ya tarehe 16, hatuna cha kupoteza juu yao. Tunataka kwenda kupata matokeo. Hilo ndo la kweli, hatuna cha kupoteza. Habari za mechi zilizopita hizo zishapita. Sababu hata kuwafunga sisi tumewafunga miaka 7. Wakilala akiamka, fikiria mtoto anazaliwa mpaka anafika miaka 7, wewe unafungwa tusoka kazi ndogo. Wazo wamefunga mara 5, sisi tumewatandika miaka 7. Na ndio maana nakwambia aliyopita tuyaache. Mavi ya kale hayanuki. Ngoma tarehe 16.
16.
Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atupe uhai.
Kuna lipi la kuhakikishia sasa wana Simba, kwa sababu wengi wana hofu linapokuja swala la dabi mara baada ya matokeo mabovu ambayo yamekwisha pita Shabani?
Hao sio wana Simba. Wana Simba tunajiamini sana. Na ndio maana unakuta mpaka leo watu washanunua jezi kontena 4 kabla hata bado hawajaziona. Washalipia kontena 4. Hiyo maana yake kujiamini. Kama watu wangekuwa wajiamini wasingelipia jezi zao. Lakini hata hivyo angalia sasa. Mechi ya dabi ambayo iliyopita, sisi tumekuja kuambiwa saa 5 kwamba na sie tumo kule tunaenda kwa ile dabi. Lakini uwanja umekuwa sawa sawa na wao.
Shabani, kwenye tukio la Simba Day wamewatanguliza wao ni tarehe 12, kana kwamba wanataka waoneshe surprise.
wanawatanguliza. Labda pengine ni kipi ambacho Yanga wamekiangalia mpaka kuweka siku ya tarehe 12?
Hawana jipya. Mara nyingi mkubwa ndo anaanza, alafu mdogo anamalizia. Hawana ukubwa, yaani hawana jipya. Wamemtoa Okla Magic katika sanduku la jeneza la maiti. Wamemtoa Nandi kwenye sanduku la maiti vile vile pale Benjamin Mkapa. Surprise yao Nandi, kuna siku moja tuna surprise limebebwa sanduku na mabouncer, au umesahau? Au ulikuwa jana uandishi mdogo wangu? Wamebeba sanduku, watu wanajua mule nini mule, kutoka anaenda kutoka Nandi. Sasa Nandi anacheza, wameenda kufunua Okla Magic mule mpaka amefanya kama msiba Okla mpaka ameondoka mazima. Kwa hiyo haya ana surprise atakayoifanya ambayo sisi tutaishangaa. Simba ndo wataleta watu wa ajabu ambao wachezaji yao hawajawahi kucheza kwenye ligi hii, ndio wanakuja kuchezea Simba Sports Club.
Simba Shabani, rudi hapo,
Simba tunaleta mpaka mtu ambaye kacheza World Cup ya vilabu vya dunia.
bado hajatambulishwa,
Nitajie mchezaji gani ambaye kacheza World Cup ya dunia ambaye yuko kwenye hizo timu zao mwiko nyuma? Nani? Nitajie mmoja.
hayupo Shabani.
Hakuna eh? Sasa subiri tarehe 10 ndo utaona kwamba sio kubwa wetu uko wapi.
Unamaanisha Selemani Mwalimu?
Achia hiyo, sio huyo, subiri, mbona una haraka? Kwani mbona una haraka? Simba Sports Club tunaenda kwenye ligi ijayo, tumeng'oa wachezaji kwenye timu ambazo ziko kwenye level zetu, timu mbili kubwa
Kama
kwenye tano bora wamo wa watu, lakini si tumechukua.
kwenye tano bora
Wamo wa watu, lakini si tumechukua wawili, tumechukua ya pili
mko nafasi ya ngapi? Nafasi ya Mamelodi.
na tumechukua wawili. Sasa surprise unaenda kumtaja yule Eku, si yule Lasta za ovyo yule kafunga goli 9 na to surprise.
Unaambiwa unatembea hatari yule.
Ametembea ameshindwa kuivusha timu yake hata hatua ya makundi. Asa Kimemosa kamaliza Ivory Coast na goli 9. Sisi tunamwacha Ateba na goli 13 kwenye ligi hii.
Unaambiwa mazoezini mpaka wachezaji wengine wanakaa wanamshangaa
Anacheza na nani?
kwenye pre-season hapo.
Si anacheza na hao na wachezaji wenzie ambao wanaokaba. Mtu ndo anataka pointi na yeye, na ndo hapo anapojulikana mwanaume.
Shabani, jaribu kama fanya kama unaiona Simba hivi. Nipe ile first 11 ambalo litasumbua vilabu ikiwemo mtani siku ya tarehe 16.
Wakati ukifika mwalimu atapanga. Ila tuna wachezaji bora. Golini tuna magolikipa bora, mafullback yote tuna mafullback bora. Kuna fullback moja ina mwili nyumba hiyo. Kuna fullback moja msuli hiyo, msuli wake hatari.
Ya kushoto ya kulia.
Fullback ambao tumepanguza wote. Si kuna sehemu tumepanguza wote waliokuja sasa. Kuna chuma hatari.
Shabani Plepesa labda Neo Maema kwenda kule Misri kuungana na wachezaji wenzake ili kufurahisha Shabani.
Mbona una haraka? Wewe Maema atoka tisia, atoka Mamelodi, sio na haraka. Wakati ukifika mtaenda kuona.
Picha zimeonekana Shabani.
Hatusajili kwa propaganda wala porojo mwandishi.
Picha zimeonekana picha.
Sikiliza nikwambie kitu, hatusajili kwa propaganda wala porojo. Subiri wakati ufike. Utakapofika wakati utamuona kapteni wa Bafana Bafana.
Kapteni
Wa Bafana Bafana, nchi tajiri. Imetuzidi kila kitu nchi, lakini kapteni wake tumeng'oa.
Neo Maema. Neo Maema.
Ngoa.
Hiyo nchi imetuzidi kila sehemu, lakini kapteni wake tumeng'oa ubaya ubwela.
Mmezamilia ubaya ubwela.
Yaani kapteni wa Bafana Bafana anavaa kitambaa, tumeng'oa.
Mmechukua.
Vibaya mno. Uenda kuchukua kapteni timu ndogo Mali huko, mchezaji njaa kali yule unawatambia watu mjini.
Wana Simba watarajie lipi sasa kwenye
Kouma si kouma.
hiyo siku unaambiwa Andy Boyeli anapiga hapa na hapa na Mbagala chuma.
Mchezaji katoka Sauzi mkopo, kaenda Zambia mkopo, kaja Yanga mkopo.
Lakini si umemuona kwenye tournament pre-season?
Ndio maana anakwambiaje? Katoka Sauzi mkopo, kaenda Zambia mkopo, kaja Yanga mkopo. Ngoja tuone dakika 90.
Unamaanisha sio mchezaji bora?
Ngoja tuone. Wao kwao si bora. Tusipate tabu. Mimi niwaambie Watanzania, tusubiri ligi ianze, tutamuona bora nani.
Unataka kuamini mpaka atakapoifunga Simba?
Sio kumfunga, si unaenda kumfunga Simba na ukawaboya vile vile. Hata kama umefunga mkubwa, lakini haina thamani. Ukubwa zaidi kupeleka timu yako kwenye hatua za juu. Na ndio ukubwa.
Swali la msingi.
Na ndio maana leo Chasambi mkubwa kuliko Max Nzengeli.
Chasambi?
Ni mkubwa kuliko Max Nzengeli hata kama anakaa benchi.
Wewe Shabani Plepesa.
Chasambi
Kwani Chasambi anacheza klabu gani?
Simba Sports
Iko nafasi ya ngapi kwenye ukanda wa Afrika?
ya tano
Max Nzengeli anacheza timu gani?
Young Africans.
Iko nafasi ya ngapi? Basi zero Max Nzengeli pia.
Ladack Chasambi bora kuliko Maxi pia Nzengeli.
Au performance ya mchezaji?
Timu anayochezea kubwa na mchezaji anakuwa mkubwa. Huwezi kuchezea klabu ndogo afu wewe ukawa mkubwa. Simba klabu kubwa ukicheza wewe unakuwa mwamba. Maxi Nzengeli si anacheza nyuma mwiko? Iko nafasi ya 14 si 13. Ubaya ubwela si nafasi ya 5. Sasa Maxi na yule mtoto wa maajabu Chasambi mkubwa nani anacheza timu kubwa? Ladack Chasambi. Heshima yake mwiko nyuma. Na ndo anachezea mwiko nyuma Maxi pia Nzengeli, lakini mkubwa nani? Ladack Chasambi Juma. Ladack Chuma Chasambi. Akitembea anavimba, yuko Misri sasa hivi anakula tende.
Mwiko nyuma hiyo ni timu.
Mwiko nyuma kuna timu iko bondeni hapa. Ukitoka Sunna Magomeni ukishuka ukivuka kwenye mabindi ya maji machafu, mwiko nyuma umefika.
Bali bila pesa, jezi inaanza kuzinduliwa tarehe 27 mwezi huu wa 8. Ahmed anakwambia ubaya ubora wa jezi huu ni mara mbili ndani yake.
Hauingii mpaka uwe na 250,000 kuona kwanza. Alafu kuna chezaji moja kubwa sana linakuja pale. Na ndio linaukamata ule uzo kwa mara ya kwanza. Na ndio maana mimi nasema niko kwenye kujichanga. Nataka niende Superdome Masaki hapo. Nataka niende na mimi niende kashuhudia uzinduzi. Kwa hiyo Simba Sports Club hawanaga jambo dogo. Kama kushuhudia jezi tu inazinduliwa 250,000, thamani yetu kubwa. Wafanye wao na jezi zao za wajumbe waone hata kama 50,000 mtu ataingia.
Shabani, hauoni kama mmewatenga watu wa hali ya chini, mmeweka 250,000 na eneo mlilopeleka ni sehemu la watu wa ushuani, watu wa hali chini wanatoka Mbagala na sehemu zingine, muone kama mmewatenga.
Jezi zetu zimezinduliwa kwenye sehemu tofauti. Mwaka jana tumeenda kuzindua Mikumi, watu wa Morogoro huko vijijini wameona. Kwa hiyo safari hii tunabadilisha, safari hii tunaweka madoni na wana wenyewe waone madoni, kwa sababu Morogoro kule watu wali chini kabisa waliona. Kaja mtu anandala huku huku kulia huku kushoto, lakini kaona jezi inapozinduliwa. Safari hii wanaenda kuzindua madoni. Super Doll Masaki.
Alikama anakuambia jezi zao kwa mtoko wa hali ya tofauti. Yaani hamtarajii kama msimu uliopita walipozindua wanazindua tofauti wao Young Africans kwa jezi zao na msimu wa 2025 2026.
Jezi wanatengeneza Kisemvule, lazima azindue hivyo. Jezi si za Wachina, Kisemvule za Wachina. Kiwanda cha Wachina tunatengeneza jezi ya wajumbe nyuma mwiko kiko Kisemvule. Si jezi yetu kutoka Italy ujue Ulaya. Alipocheza Filippo Inzaghi Pipo.